Naomba msomi atusomee kitabu cha Hagai 2, asome kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 9 na usipite. Na nimesoma Message Bible ikanifurahisha sana, sababu kuna vile inaongea.
Hagai mlango wa 2 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 9. Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana.
Hapo weka God command. Rudia na usome vizuri.
Lakini sasa uwe hodari, e God commanding, asema Bwana.
Asema Bwana.
Nawe uwe hodari, e Reverend Peter,
Aha. Revelation.
kuhani mkuu.
Aha.
Nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana.
Asema Bwana.
Mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Mkafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja na nyinyi, asema Bwana wa majeshi.
Kama neno lile lililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope.
Hapo mwanzo Msiogope.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
Hizo mbingu zitatikizwa na hii nchi na bahari na nchi kavu, mataifa yote vinakuja,
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo.
Amen.
Siupige Yesu makofi. Hiyo ndio ujumbe. Hiyo ndio ujumbe. Ya kwanza inaanza usiogope. Mwambie jirani usiogope. Mwambie ujumbe wako wa kwanza ugari hai na utatimizwa. Mwambie tena usiogope. Bwana Yesu ainuliwe. Na naomba sana wale walikuwa kwa Bible study watashikanisha ni kile Mungu atasema. Na wale hawakuwa Bible study, mwende YouTube muione. Bwana Yesu ainuliwe. Na utaelewa kile Bwana amesema. Kristo asubuhi alisema yamekwisha. Bwana Yesu ainuliwe. Saa hii anasema usiogope. Bwana Yesu ainuliwe. Usiogope. Mpango Mungu aliyokuwa nayo atautimiza juu ya maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe. Ile mpango ya kwanza ilifanya Mungu akulete hapa. Ile prophecy ya kwanza ambayo Mungu alitoa juu ya maisha yako, usiogope, kwa maana itafanyishwa kazi na itatimizwa katika jina la Yesu. Haleluya. Na anazidi kusema ya kwamba lakini sasa ewe uwe hodari, e God's commanding, ili asema Bwana, nawe uwe hodari e mtumishi Peter, mwana wa huduma, kuhani mkuu, nanyi iweni hodari ninyi nyote. Bwana mtakatifu, Bwana mkafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi. Hiyo ndio neno nilikuwa natafuta, mkafanye kazi. Bwana Yesu ainuliwe. Hii mwaka nataka tufanyie maono kazi, na ninaomba tufanyie maono kazi. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu kuna watu wako na maono makubwa sana hapa, na wengine walinenewa mambo makubwa sana. Natamani uya revive, uyachukue na tuyafanyie kazi. Bwana Yesu ainuliwe. Kila mmoja katika hii nyumba anajua ni nini anastahili kufanya wakati wako. Na napenda God's Command sababu ya hiyo. Hakuna mtu bure katika hii nyumba. Kila mtu ana area ya kwake, ana sekta ya kwake, ana sehemu ambayo anajua hii ndiyo sehemu yangu ya kufanya kazi. Hatuko Wakristo duni, hatuko Wakristo tu wafuasi, bali tuko Wakristo ambayo tunafuatiliwa. Number 2, kila Mkristo katika God's Command ni Musa. Kuna kazi anastahili kuachieve na kuna watu anastahili kukomboa. Bwana Yesu ainuliwe. Na hii inanipa nguvu ya kukuambia mkafanye kazi kwa kuwa mimi niko pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Hiyo kazi uitie maanani, uizingatie sana, sababu yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana liinuliwe. Yuko pamoja na wewe, na Bwana atahakikisha hiyo kazi ambayo alianzisha ndani yako, ukigeukia na kuanza kuifanya, atahakikisha imefanyika. Bwana Yesu ainuliwe. Tuache kuwa wasembe kwa kufanya kazi. Na nimekuja kusoma kitu, na uende uchunguze hiyo kitu ukione. Ikiwa wewe ni mtumishi na umekuwa acknowledged kwa madhabahu, alafu usembee kwa kasi ya Mungu, ukienda nyumbani utachunguza uone umeanza kusembea hata katika kasi ya nyumba zako. Na ukienda kwa dada upate vyombo viko kwa sink za jana usiku, wewe fanya kumwombea, usianze kumsema sema. Shida ilianza madhabahuni alipopuuza kasi ya Mungu. Utakapoenda upate mtu amerudika nguo asioshwi, Bwana Yesu ainuliwe, kwa wingi. Shida ilianza madhabahuni. Utakaposembea kwa wito ule umeitwa, hautakuwa hata na strength ya kudeliver kule kwa nyumba. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu strength yetu yote inatokana na kumtii Mungu na kutenda mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Hii ni kitu nimefanya research sana na ni kitu nimechunguza sana, na nikaona watu wengi ambao wanaenda hivyo wanasembea, wakisembea kwa kasi ya Mungu, wanaenda hivyo wakisembea, na utapata hata wameanza kushindwa kuoga vizuri. I'm sorry to say this. Na utapata wameanza hata kushindwa kupiga nguo zao pasi. Halo, ni sitaendelea pande, wacha nifike hapo, lakini ni kitu nimechunguza. Bwana Yesu ainuliwe. Ni kitu nimechunguza tu hapa kanisani na nikaona kweli mtumishi akianza kusembea kwa kasi ya Mungu, pia pande ile nyingine mambo inaanza kufungana, na ikiendelea hivyo usipomkanya utaenda usikie hana kasi, kwa sababu mambo inaenda ikifunga macho, ikifunga macho, ikifunga, na akikosa kasi utaenda usikie hana nyumba, na akikosa nyumba utaenda usikie ananuka. Inaanzanga hapa kusembea katika wito wa Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo ambia jirani tufanye kazi. Bwana ako pamoja na sisi. Hakuna kitu muhimu kama wakati Mungu anasema do it, I'm together with you. Wakati ule nilikuwa nikiitwa, Mungu alinipea Isaiah 43 na akaniambia I will walk with you, do not fear, fear not, I will be with you. Na hii ndio jambo nilikumbusha Mungu wakati kuna mtoto alikuja, familia ilikuja kutembelea, ikapata kanisa imejaa na wakaachilia mtoto akatembea juu ya orofa akaruka. Alikuwa ametoka ushago, sikumbuki Western mahali wapi. Bwana Yesu ainuliwe. Na wakati polisi walikuja waliambia, nilikumbusha Mungu, uliniambia do not fear, do the work. Na nakwambia hivyo ndivyo kulienda. Mungu alizidi kunionyesha yeye ni mwaminifu katika agano zake. Bwana Yesu ainuliwe. So God commanding, this is the message today. Hallelujah. Fear not. That is the first message. Second message, work hard. Work hard. Bwana Yesu ainuliwe. Fanya kazi kwa bidii. Work hard. Bwana Yesu ainuliwe. Hata hiyo mambo ya kusima ibada kwa nyumba ni usembe. Ni usembe. Sababu tunalete Jumapili, tunalete ibada zetu ambazo tumesipika tayari kwa nyumba zetu. Nilifunza hiyo wakati huo mwingine. That's why katika nyumba zetu we are supposed to worship and pray and have word. Si Mungu aturestore, si Mungu atuguse.
Ndio Jumapili tunaleta ibada ambazo zimeiva in course of the week. Bwana Yesu ainuliwe. Work hard is the second message. Fanya kazi kwa bidii. Kazi ya Bwana iliyo ndani yako. Na nafikiri asubuhi nilifunza sehemu mbili za kazi ya Bwana. Wale walikuwa, sehemu ya kwanza ilikuwa tatua tatizo ambalo litakuja mbele yako. Usiwache shetani awe na nafasi kwa hiyo tatizo. Sehemu ya pili ilikuwa kuchukua hiyo mizigo umeletewa na kuipeleka mbele za Bwana bila kusita. Sasa tumekuja kitu cha kwanza hapa tunaambiwa kuwa hodari. Kuwa ya pili, fanya kazi kwa bidii. Kumbuka tuko kwa ile message bado. Kuwa hodari, tatua hiyo mambo yote. Okay? Fanya kazi kwa bidii. Hiyo kazi Bwana ameruhusu uipokee, ifanye kwa bidii. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kila mmoja wetu hapa ana kazi anapewa during the week. Kuwa hodari. Wacha kusema sasa huyu ananiambia na yeye ni shosho na mimi ni kasichana kadogo. Kuwa hodari. Hujaiona mtu zaidi kukuliko lakini analeta mashida yake kwako. Kuwa hodari. Jambo la pili, work hard. Si tusomee hapo pengine. Tusomee mstari wa, tusomee wa 5.
Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri.
Bwana aliagana na nyinyi kuwabadilisha na kuwafanya wafua watu, sio wafua samaki. Yaani Mungu ana kazi amekupa ya kiroho ambayo ukiisidisha na kuitenda, hapo ndipo utapokea. Unajua watu wanapenda mahali pale nitakupa 100 kwa 100 na uzima wa milele. Lakini 100 kwa 100 lazima uelewe ni ya wale watatii kufanya hiyo kazi ya Bwana.
Na roho yangu inakaa kati yenu.
Roho ya Bwana inakaa kati yetu. Kwa nini sasa unaogopa?
Msiogope.
Roho ya Bwana inakaa kati yako. Kwa hivyo usiogope. Unaona sasa? Hiyo ni pointi ya tatu. Roho wa Bwana anakaa ndani yako. Sema ndani yangu.
Ndani
Roho wa Bwana anakaa.
Roho wa Bwana
Anisaidie kufanya kazi za Bwana.
kazi za
Ni mara ngapi hata unaambiwa na mtu mashida, unasikia ukiambiwa omba, muombe, mwambie muombe, lakini unaogopa sababu sasa unashindwa, huyu nikimwambia nimuombee ataniona aje? Ni wangapi washaipitia hiyo? Unasikia unaambiwa na roho ndani, mwambie muombee. Unasema nitangoja aende, nitaenda kuomba, si ndio? Sasa kutoka leo kuwa hodari, fanya kazi.
Amen.
Point number 3, Roho wa Bwana yuko ndani yako. When you begin to pray, atakusaidia jinsi ya kuomba. Hakuna kidole nimeona, kwa hivyo watu wako ngangari. Sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Roho wa Bwana yuko pamoja na wewe ili akusaidie kudeliver hiyo kazi.
Na wewe
Tusomee mstari wa 6 Catherine.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu.
Mara moja tena, Angalia, tunangojea kutingisiwa mbingu. Lakini nataka kukuambia pole sana, mbingu asitingiziwe watu wote. Sinatingiziwa watu waliomsikiza Bwana, wakasikia sauti ya Bwana, wakamtii na wakaifanya. Mungu anakujua. Anamwambia Pastor Peter, huyu ni mtumishi wangu, muinue madhabahuni. Pastor Peter anakuombea mbele ya watu wote. Anakuinua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye maeneo fulani. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Unaona? Na anakuacknowledge katika madhabahu that you are a servant. Then Mungu anasema now my servant is going to work hard. Bwana Yesu ainuliwe. Then unaenda unaslamba. Maandiko inasema put it in action. Fanyisha hiyo huduma kazi. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo position imekuwa acknowledged kwayo, ifanyishe kazi mpendwa. Wakati unasikia Biblia inasema mbingu itatingizwa, the kingdom zitatingizwa, zitatingizwa kwa wale wame put in action.
Praise and worship na umeombewa, lakini you don't want to put in action. Hapo ndio ina remain. Pastor prayed for me for many years but nothing I achieved. Bwana Yesu ainuliwe. Why? Because you don't put it in action. Jina la Bwana liinuliwe. Tusomee mstari wa 6.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu
Atasitikiza hizo mbingu.
na hii nchi
Na hii nchi pia, na bahari pia, na nchi kavu.
na bahari na nchi kavu.
Vitu ngapi? Sehemu nne. Turudi pale juu, namba 4. Fear not and work hard. 5. The Spirit of the Lord, of the Lord will breathe in you. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Now, if this three area you are there, you are available. On the fourth area, wakati mbingu itatingizwa, you'll see world coming to you and bringing their fruits to you. Bwana Yesu ainuliwe. Assume kuna jamii, familia fulani, neighbor ilikuja wakashare na wewe, na waliposhare na wewe ukachukua muda ule kuwaombea na kuwapeana kwa Bwana, na baadaye wameona matunda na mazao ya ile maombi. Then they come to you to tell you thank you when they carry thanksgiving offering. Mbingu haijatingizwa?
Imetingizwa.
Eh? Ulilipisha? Uliitisha kitu?
Hapana.
I think sasa kuna mioyo imeguswa na watu wameona vile wamepoteza kasi ya Bwana.
Ndio.
Haleluya. Na watu wameona vile wamejifanya duni wakati Mungu amewafanya wakubwa.
Oh, yes.
Mungu amekufanya mtatuaji wa mambo ya jirani. Na Mungu alikupeleka hapo, ukakataa kufanya hiyo kazi. Hiyo nyumba ilikuwa 2 bedroom, utatolewa hapo ukienda 1 bedroom. Kwa nini unaanza kushushwa? Sababu ulionekana hadhi yako haina heshima ya kutunza heshima ile Mungu anakupea. Hapo ulipelekwa kuna kusudi. Hiyo maeneo ya kazini kuna kusudi la Mungu. Listen to the Lord. Msikize Bwana vizuri ili utende hiyo kazi. Usipotenda hiyo kazi, mambo ni mawili. Either kushushwa ama kuwekwa hiyo level tu. Na unajua maajabu ni kwamba huendi kuwatafuta, Mungu ndiye anawaleta. Uende kuuliza mtu, Mungu ndiye anasababisha uambiwe. Na ni kama nahubiri na demo. Dhimo. Proverbs. So kuwa makini sana. Ushikanishe kile kinasemekana. Jina la Bwana liinuliwe. Hivyo ndivyo nasikia Roho akinipeleka. Haleluya. Kuna kazi umepewa kwa hiyo plot. Do you want to walk out from that area? Finish the work. Kuna kazi umepewa kwa hiyo kibanda na wanakujanga wanakuletea hiyo habari. Unataka kutoka kibanda ukuwe mwenye duka? Maliza kazi ya kibanda. Mimi sikwambii use sukuma. Unajua kile nakwambia. Hao wanakujanga hapo kulilia hapo. Do the work of the Lord. Do the work of the Lord. Do the work of the Lord. Be courageous. Work hard. The Spirit of the Lord is in you. Roho wa Bwana ako pamoja na wewe. Utakapoanza kuomba, haya, kawigoko maito. Barikiwa, uko area, umejaajaa. Roho wa Bwana yuko hapa. Haleluya. Sikuwa nimekuona. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Be courageous. Utakapoanza kuomba, Bwana atakusaidia, utanena mambo mpaka ushangae. Unajua wewe ni nabii. Utakapomaliza kuomba utasikia amekuambia, ah, na huyo umetaja ndio Na sasa unaanza kushangaa umetumiwa aje. Bwana Yesu ainuliwe. Kile kimetumaliza ni uoga. Cha pili ni kujiona duni. Sema kutoka leo, Bwana nisaidie nisijione duni tena. Nisaidie kufunguka macho, nifanye hiyo kazi kwenye maeneo yangu uliponipeleka. Nitakapoimaliza najua utanipandisha kwenye maeneo ya pili. Lakini kazi yote inaanza kwa ibada ya nyumba.
Ndiposa ukitoka asubuhi utoke na mo, naye bibi akibaki abaki na mo. Na ninaombea mabibi wote married women wapate kazi kwa jina la Yesu, sababu wanabaki kwa nyumba wanashare, alafu nyumba inaanza, mnaanza kupea mabwana stress. Hiyo nitafunza siku ya nini, ya seminar. Bwana Yesu ainuliwe. Tuko pamoja spiritual. Unaelewa kile anasema? Kuna kazi mbele yako. Mstari wa 5 umesema mbingu zitatingizwa, bahari itatingizwa, ardhi itatingizwa. Haleluya. Na mataifa watatingizwa. Kutingizwa ni nini? They are commanded to bring to you. You cannot sit and wait, but you can work hard and wait. Ambia jirani, huwezi kaa ungojee, lakini unaweza kufanya kazi yako kwa bidii then ungojee. Bwana Yesu ainuliwe. Tatizo letu kwa nini hatupokei ni sababu hatufanyi kazi kwa bidii. Tuko wasembe. Amuka ufanye kazi ya Bwana. Amuka ufanye hiyo kazi umeitiwa. Fanya hiyo kazi. Yoyote anakuamini kwamba anaweza share na wewe, amekuamini kwamba unaweza itatua, mpeleke mbele za Bwana. Do not waste your time. Kuna watu wakiletewa hiyo kazi wanaongeza moshene kwa hiyo kazi, badala ya wajue hii ni kazi yangu, ni position yangu ya kumwombea na kumung'oa huko, sababu Mungu angeruhusu uletewe kama haja kuappoint.
Oh yes.
Umeelewa sasa? Mbingu itakapotingizwa utaona baraka fulani zinakufuata. Tusomee mstari wa 7.
Nami nitatikisa mataifa yote
Sikia, bado anaendelea kutikiza.
na vitu vinavyotamaniwa.
Mstari wa 7 unasema mataifa yatatingizwa na vitu vinavyotamaniwa. Vitu vinavyotamaniwa. Unajua kile unatamani sio kenye natamani. Somea hapo pengine.
Na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja.
Vitakuja. Si usome hiyo mstari mwingine ya 7 ya 8.
Fedha ni mali yangu.
Ondoa hii. Fedha Nasikia kuchemuka.
ni mali yangu.
Akianza kuongea hivyo sasa nasikia kuchemuka. Bwana Yesu ainuliwe. Fedha ni mali Haleluya.
yangu. Na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. If you could work hard and wait upon the Lord, you could know what God is saying. Wakati anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Bwana anaapa na fedha na dhahabu. Kwa hivyo hiki ndio kitu anaona anastahili kukupea. Kwa hivyo Mungu anataka kuona tukiwa na fedha na dhahabu ili tumwabudu nazo, ili tuwahudumie. Unawaombea na unawasukumia budget hiyo siku, unawaombea na unawasukumia house. Bwana anaonekana nini? Ukiendelea kuwa masikini, injili itahubiriwa aje? Ikiwa hakuna pesa, injili ambayo inataka pesa. Hey! Amuka wewe mtumishi, amuka mfanyakazi wa Bwana. Fedha na dhahabu ni mali yake Jehova, tutaifanya kazi yake. Neema tunayo, breakthrough tunayo, lakini huwezi lipa gari kutoka hapa kwenda town. Hiyo breakthrough itasaidia nani? Bwana Yesu ainuliwe. Itasaidia nani? Mimi ni nabii, huwa nachemuka unabii, na huwezi lipa gari uende Thika, sababu uliota na Wamushi, umwambie nimekuja nikuwekelee mkono, Bwana afanye mambo, sababu ya fedha. Kwa nini Mungu anataja fedha na dhahabu? Sababu anajua watoto wake wanastahili kumiliki fedha na dhahabu. Naongea na Mungu, watoto wa Mungu wanastahili kumiliki fedha na dhahabu.
Haistahili kuabudu fedha, lakini unastahili kuimiliki ili kutumikie Jehova nayo. Kuna mtu hapa ananisikia, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na Bwana anatafuta watu wa kuimiliki. Uko hapo, ungetaka kumiliki, pokea neema ya kumiliki. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, anataka ukamiliki, anataka umiliki, anataka umiliki, anataka uwe nazo. Ndoto tu. Siku ya leo nimeota na dada yangu ambaye ameolewa kule Mwanza. Si uende Mwanza umwekelee mikono. Unaanza kusema pastor, naomba tutume maombi kule Mwanza. Na wewe ni nabii mtumishi wa Mungu. Si ulipe ndege uende Mwanza. Si ulipe ndege. We lipa ndege sio basi. Teremka Mwanza. Fanya shopping na basi ya huko. Pelekea dada yako. Hata akiona shopping pekee, moyo wake unafunguka. Unamwambia Bwana anasema, sema amen. Bwana ananena amen. Lakini watu wengine hata akitembelea dada yake ngumu, mikono ngumu. Hata dada yake anasema hii shida imeleta shida. Injili inataka fedha. Injili inataka fedha. Kwani ni mzaha? Si nina wachungaji wengi hapa. Enda uvae kitishat iko na kishimo hapa na hapa mgongo imeandikwa Z na kinyasa, alafu uende kwa mtu mwambie nimekuja hapa, nimetumwa na Mungu, hii familia niwaombee. Hata kama umebeba anointing inatetemeka. Nakwambia haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Hawata accept. They want to see God first before you tell them God says. They want to see what God has done to you. Wake up, church. Receive money, receive gold, receive diamond. The Lord is your Father. Is only all this. Receive it in the name of the Lord. Pokea. Injili haiwezi kuhubiriwa na mikono tupu. Pokea. Enda watu Kigali hapo. Kabla utawaambia nimekuja kuwaombea, wamesha accept. Nigua! Nigua! Kama huyu. Niambie hata kama baba yenu anakuanga atakangi wahubiri. Niambie tukomboe V8. Twende huko na watumishi wangu. Tukiipaki urudi kwa butu utoe shopping. Uone kama hawatasema haleluya. Unauliza mngetaka kuokoka? Mtaombewa lini? Saa hii tu. Na ni wale tu walisema wahubiri wasikanyange hapa. Kwa nini? Sisi kwa appearance by people. Nasema Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Unapeleka mhubiri kwenu ati mamina baba, kuja msalimie pasta wangu. Yani pasta amekuja na njaa. Unatafuta mtu kitambi inasaka kushikiliwa na stuli. Wakiona wanaona huyu hajakuja huku kukula, tayari ameshiba. Hajakuja huku kukula kuku zetu, ako sawa. Ile gari amesimamisha pale, kuku anakulanga akita. Hii madharau ya injili itaisha mkikubali fedha na dhahabu ni mali ya Baba. Madharau ya injili itaisha mkikubali fedha na dhahabu ni mali ya Baba. Amini vile Mungu anasema, amini, pokea, inuliwa ili injili iwe rahisi. Umaskini hatuwezi hubiri nayo. Mimi nakataa injili ya umaskini kwa jina la Yesu. Mbingu ikitingizwa, watu watakutafuta, kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ambacho kinahitajika kwa watu. Mbingu, eleweni, eleweni, wakati mbingu inatingika ni mfua wa vitu ambazo asionekani duniani. Natangaza utakaa chini ya neema hii na ubaki na maroho ya kwenu. Utabaki na roho wa Kristo, na baraka za mbinguni zitakuwa juu yako. Utakuwa unawaka moto usiku na mchana, sababu mbingu imetingishwa. Natangaza tena, utakaa chini ya neema hii na ubaki mkavu, hautabaki mkavu. Mbingu itakumwagia na watu watakutafuta. Ndio, mbingu ikimwaga imemwaga, na wewe unapokea.
Na unaanza kutafuta na watu ili utatue mambo yao. Sijaenda kuhubiri injili ya crusade ama barabarani. People, they come for me. Receive that grace. May your people look for you. Na ukitafuta utatue shinda yao, ila uombe Mungu kipawa cha kunyenyekea, ili wakija usiwachekelee, bali watatue. Bwana Yesu ainuliwe.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza.
Eh! Kuna mtu hapa anasikia? Pastor Peter, the man who called by the Lord to read this altar, anaenda kuauthorize hiyo. Rudia tena.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza.
Hey! Hey! Kuliko utukufu wake wa kwanza. Nani anasema hivyo?
Asema Bwana wa majeshi. Katika mahali hapa.
We, nani amesema hivyo?
Bwana wa majeshi.
Anasema nini?
Utukufu wa mwisho
Utukufu wa nyumba hii. Unafikiri ni kuta hizi anaongea nazo ama ni mabati? We, amsha mtu hapo, mwambie Bwana ananena na wewe. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii hautakuwa kama wa chini ya mawe.
Kama wa chini ya mawe.
Bwana. Ehe, malizia.
Na katika mahali hapa nitawapa amani, Asema Bwana wa majeshi.
Nitawapa amani. Sikia, amani, asema Bwana wa majeshi. Utakuwa na amani wakati breakfast pekee hukupata? Utakuwa hadi na amani wakati landlord amekuambia "I'm coming for you"? Utakuwa hadi na amani wakati ile mshahara unapewa unajaribu kuigawa, haigawiki? Yesu anatuahidi amani. Amani iko wapi wakati pesa tunazolipa hazitoshi? Natangaza operation ya kuongezewa mishahara, biashara zipanuke, ndoa ziwe na mapenzi, madharau ifike mwisho.